Maskwota wanaoishi kando ya shamba la kampuni ya Kakuzi wanaiomba serikali iwape makazi mbadala, huku wakihofia kuwa wamekuwa wakitapeliwa na kikundi kimoja cha uwekezaji kwa kutoa pesa za makazi ambayo wangali kukabidhiwa rasmi.
Charity Mwangi anatueleza, anatuletea taarifa ya jamii hii iliyotengwa katika uchochole wa kupindukia.
Takriban kilomita 20 kutoka barabara ya kuelekea Makuyu katika kaunti ya Murang'a, tunakumbana na makazi ambayo yanakaa mahame. Lakini hapa ni nyumbani kwa wanakijiji wa Kinyangi zinamoishi zaidi ya familia 50. Maisha kwao yamekuwa magumu, baridi ya mara kwa mara ikisababisha maafa na umaskini wa kupindukia. Lakini wao hawana budi kuishi katika hali hii kwa kukosa makazi mbadala.
Walianza kutuahidi shamba hata kitambo, hata barua tuko nazo zenye tumeshalipa.
Majirani wao wa karibu ni kampuni ya Kakuzi na ujirani wao hauridhishi. Maskwota hawa wanalalamikia mvutano wa mara kwa mara na maafisa wa kampuni hiyo.
Tuko karibu ndani ya Kakuzi. Sasa kama unatokea kwa barabara, kuna barabara unaweza pitia uambiwe ushikwe na askari wa Kakuzi. Kuni, ukienda kuvuja kuni unashikwa na askari wa Kakuzi.
Wanalalamikia utepetevu wa wabunge na viongozi wengine wa kaunti ya Murang'a wakisema kuwa wameshindwa kutetea haki zao.
Kampuni mbuzi huwezi ruka pale, unaambiwa utashikwa, zinashikwa zinaenda huko unaitishwa pesa. Kampuni wametupeleka kutupeleka vibaya sana.
Sasa wakazi hao wameunda kikundi ambacho wanatarajia kitawaunganisha pamoja ili waweze kupambana na hali yao ya uchochole na kuweza kushinikiza serikali kuwajibikia maisha yao hapa ama kwengineko. Charity Mwangi, NTV.